Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV, leo tunaingia min ashabi alfurud minan nisa. Tutataja wanawake kama wawili watatu, na waliobakia tutakuja taja katika vipindi vijavyo. Wanawake ambao wanarisi wapo tisa tunasema, lakini leo tunataja wa mwanzo, tunasema azauja, yani mke. Mke ana haki katika mirathi kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, walahunna rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna thumnu mimma taraktum. Eleweni nyinyi wanawake, au waelewesheni hao wanawake kwamba watachukua robo ya mali mlizoziacha nyinyi waume ikiwa hamna watoto. Kwa hiyo mume na mke, endapo mume atafariki akimwacha mkewe, kwa hiyo mke anaangalia, je, huyu mume wangu hana watoto? Kama hana watoto, basi itakuwa yeye atachukua robo huyu mke, lakini mwanamke huyu, mke huyu atachukua thumuni, yani moja katika nane, endapo yule mumewe aliyefariki ameacha watoto. Kwa hiyo mume amefariki lakini anao watoto, basi huyu mke atachukua thumuni. Lakini hapo hapo tunatoa mulahadha, endapo mume amefariki ameacha watoto wa nje ya ndoa, huyu mke hatusemi kwamba yeye atachukua thumuni, haiwezekani, kwa sababu hawa watoto wa nje ya ndoa hawahesabiki kwa mwanamume. Basi huyu mwanamke yeye atachukua ile ile robo ambayo itakuwa ndiyo kubwa. Na tunaposema robo manake moja katika nne. Kwa hiyo endapo mume amefariki amemwacha mke peke yake, basi huyu mke atachukua moja katika nne na mali nyingine itachukuliwa na watu wengine. Na vile vile endapo mume amefariki amemuacha mke na vile vile akaacha mtoto wa kiume, basi huyu mke atachukua thumuni, yani moja katika nane. Lau tutoe mfano, mtu ameacha 800,000, kwa hiyo mke atastahiki achukue 100,000 na 700,000 zilizobakia atachukua yule mtoto wa kiume na mirathi itakuwa imemaliza. Hapo hapo tunaingia mtu wa pili ambaye anarithi, ambaye ni ummi, mama. Mama ye ana hali kuu zilokuwa tatu. Ya mwanzo atachukua sudusi kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wali abawaihi likulli wahidin minhuma sudus mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. Kwa hiyo mama atachukua thuluthi ikiwa yule aliyekufa ameacha watoto. Kwa hiyo mtu yote akifariki akiwa amemwacha mama yake lakini ana watoto, basi mama atachukua sudus. Wali abawahi likulli wahidin minhuma sudus mimma taraka in kana lahu walad, yani mama atachukua sudusi endapo yule aliyekufa ameacha watoto, mama atachukua sudusi. Au vile vile tunasema ikiwa yule aliyekufa ameacha makaka waliokuwa wengi, basi huyu mama atachukua sudus. Fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth, lakini ikiwa hana watoto, basi elewa mama mtu yeye atachukua thuluthi. Aliyekufa hajaacha watoto, amemwacha mama peke yake, hana watoto, basi huyu mama atachukua thuluthi ya mali, yani moja katika tatu. Kwa hiyo mtu tujalie ameacha 900,000, kwa hiyo yeye atachukua 300,000 mama. Hii ndiyo thuluthi. Lakini vile vile ikiwa yule aliyekufa ameacha makaka zaidi ya wawili, vile vile mama yeye atachukua ni thuluth. Lakini hali ya tatu ambayo tunasema mas'alatu gharrawain, yani thuluthul baqi, mama mtu atachukua thuluthi iliyobakia endapo atakutana ummun wa zaujun au zaujan au abu. Hapa mama atachukua thuluthul baqi, hatachukua thuluthi kwa sababu lau akichukua thuluthi atampita yule baba, na haiwezekani mwanamke akampita mwanamume katika hali hii. Kwa hiyo mama atachukua thuluthul baqi ili iwe kidogo kuliko yule baba. Kwa hiyo mama tumesema ana hali kuu tatu. Hali ya mwanzo atachukua sudusi endapo aliyefariki ameacha watoto au anakaka zaidi ya mmoja. Ya pili, hali ya pili ya mama atachukua thuluthi endapo aliyefariki hajaacha mtoto au anakaka mmoja hawajazidi kuanzia wawili. Na hali ya tatu masalatu gharrawain, ambayo atarithi thuluthul baqi, yani thuluthi iliyobakia baada ya kupewa watu mafungu yao. Atachukua hii endapo atakukutana watu watatu au tunasema wanne, abun baba, al-ummu mama, na zauju na mume au zauja au mke. Kwa hiyo hapa kati ya zauju na zauja lazima mmoja atafariki na atabakia mmoja.
Hii ndiyo hali kuu ya mama, au hizi ndizo hali kuu za mama. Kwa hiyo tunaona kwamba kule tulisoma watu wanne na hapa tushasoma watu wawili. Kwa hiyo kila tunavyoenda mbele maana yake wanaongezeka. Kwa hiyo mtu anatakiwa awahifadhi au awajue ili apate kujua ile nasabu yake ambayo anarithi. Na hapa labda tutoe mfano ambao utakuwa ni mrefu kidogo. Lao mtu amefariki na akaacha baba, na vile vile akaacha mume, na vile vile akaacha mke, na vile vile akaacha mtoto wa kiume. Kwa hiyo hapa tunasema baba atarisi sudus kwa sababu yuko mtoto wa kiume, na huyu mume atarisi robo kwa sababu pana mtoto wa kiume, na mama atarisi sudusi kwa sababu pana mtoto, na huyu mtoto wa kiume yeye atachukua asaba, mali iliyobakia, kwa sababu yeye anachukua asaba na wala harisi kwa faradhi. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, inapaswa uwahifadhi au inapaswa kila mmoja umjue kitu ambacho anarithi ili apate kupewa haki yake kwa usawa bila ya kudhulumiwa, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi dhulma na wala hapendi wale ambao wanachukua mali kwa nguvu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau ukizisoma hizi aya baada hii wala kumnisfu, unaona kwamba mbele ametaja adhabu kali kwa wale ambao watakuwa wanaenda kinyume na haya maagizo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu wa Kiislamu, nikuhimize ujitahidi kuisoma elimu hii ya mirathi, kwani elimu hii Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ameshasema ni elimu ya mwanzo ambayo itaondoka duniani na watu wataisahau, kwa sababu anajua Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam watu watakuwa wanaipuuza. Lakini vile vile tuelewe kwamba elimu hii ndiyo nusu ya dini ya elimu zote. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana tuisome. Kwa hiyo na mimi nakushajihisheni ndugu zangu wa Kiislamu, enyi watazamaji wa Riyadh TV na Waislamu wote, kwamba tuisomeni elimu hii ili tupate kufikisha haki kama inavyotakiwa, ili tupate kwenda sawa na yale maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wetu. Kufikia hapa hatuna la zaidi, tutaonana katika vipindi vijavyo ili tupate kuwaelezea wengine tutakaoweza kuwaelezea. Shukran wa barakallahu fikum wa zadakumullahu ilman.